Baada ya Rais John Magufuli kutangaza kuzifungua shule zote ifikapo Juni 29 mwaka 2020, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Joyce Ndalichako mapema leo hii ametangaza ratiba ya mtihani.
Kuhusu ratiba za mitihani, ratiba za mitihani zitakuwa kama ifuatavyo. Darasa la saba wataanza mitihani tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Wao wanafanya mitihani kwa siku mbili, tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Kidato cha pili watafanya mtihani kuanzia tarehe 9 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 2020. Wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 pamoja na wanafunzi wanaofanya mitihani ya kujitegemea pamoja na mitihani ya maarifa. Mitihani itaanza tarehe 23 mwezi wa 11 na kukamilika tarehe 11 mwezi wa 12. Na wanafunzi wa darasa la 4 watafanya mitihani kuanzia tarehe 25 mwezi wa 11 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2020. Tahadhari kuhusu virusi vya korona, kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Rais alivyozungumza wakati anaruhusu kufungua shule, ameendelea kusisitiza kwamba Watanzania, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia katika nchi yetu, hatujapigwa sana na huu ugonjwa, na sasa hivi maambukizi kwa takwimu ambazo zimetoa karibu mikoa mingi hakuna hata mgonjwa mmoja, lakini amesisitiza bado tuchukue tahadhari kwa sababu huu ugonjwa upo duniani na watu miingiliano wanasafiri na kadhalika. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii pia kusisitiza katika uongozi wa shule kuhakikisha kwamba wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote kwa ujumla wao wanazingatia maelekezo ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kama ilivyotolewa na Wizara ya Afya. Mtakumbuka kwamba tulipokuwa tunafungua shule na kwa ajili ya kidato cha sita pamoja na vyuo vya kati na vyuo vikuu, tulitoa mwongozo ambao umesainiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambao unaelekeza shule, vyuo na taasisi nchini kujikinga na virusi vya korona. Kwa hiyo bado mwongozo huu utahusu hata hizi shule ambazo zinafunguliwa. Naomba niwasihi sana wahakikishe kwamba shule zinakuwa na vifaa vya kunawa mikono vya kutosha kwa ajili ya kunawa mikono kwa maji tiririka na pia na sabuni. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano na kufanya mitihani ifikapo tarehe 24 Julai. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27 Julai wataanza rasmi masomo ya kidato cha sita. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27 Julai wataanza rasmi masomo ya kidato cha sita. Wanafunzi wapya wanaojiunga na kidato cha tano, wao utaratibu wao utatangazwa majina yao yatakapotolewa.
Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato.